Watu ambao wametokea kwenye show yake huku Buza ni Aslay, akiwa niseme ni mtoto pia wa Mkubwa Fella kimuziki. Mzee wangu, mambo vipi?
Kabisa.
Alhamdulillah, namshukuru.
Uko fresh kabisa?
Niko fresh kabisa.
Nilikuwa nazungumza na Mo Savage hapa, akaniambia katika watu ambao nitegemea pengine kama wakifika basi watachelewa ni Aslay, lakini Aslay amekuwa ni msanii wa kwanza.
Ama hawatafika kabisa.
Yaani hao watu wafika kabisa ni Aslay. Aslay amekuwa msanii wa kwanza kufika, umetumbuiza, umeondoka. Hakuna msanii mpaka sasa ninavyozungumza ambaye amefika hapo. What's so special unakiona kwa Mkubwa Fella?
Kwanza hapo mwenye beti tulitegemea asifike kabisa, kwa nini?
Kuna mengi unajua mitandaoni mambo mengi yanazungumzwa Aslay.
Amna, Mkubwa Fella ni tuseme ni baba yetu, ni 90% ya wasanii Tanzania wamepitia kwenye mkono wake. Kwa hiyo ni mtu ambaye lazima urespect kile anachokifanya.
Okay.
Of course, yani hata kama nini. Kwa sababu hata alivyoniambia mimi hapa sasa hivi naondoka naenda na kazi, kuna sehemu naenda kufanya.
Okay.
Lakini nikasema siwezi kwenda kwenye hiyo kazi kwanza kabla sijamaliza kazi ya Fella. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Mkubwa Fella ni ana mchango mkubwa kwangu, na mnajua kabisa ni mkiongelea Mkubwa Fella au mkimwongelea Aslay mnajua nini Mkubwa Fella kafanya kwangu mimi.
Yes.
Kwa hiyo namuappreciate, yani namuappreciate na namuheshimu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tukiangalia kitu ambacho amekifanya Mkubwa Fella leo miaka 23 kwenye game, pengine ukiwa kama mtoto ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia as father pia kwa kile ambacho kakufanyia pia wewe, lakini pia kaifanyia industry ya Bongo Flava kwa ujumla?
Mimi nachomwambia kwanza avumilie, kwa sababu anavyovipitia sometimes asiviweke kwenye moyo wake, afanye tu kama mzazi na vitu vingine viendelee. Kwa hiyo hata kama kuna mtu anamkosea asimwekee, yani asiweke kwenye kitu, yani asiweke kitu kwenye moyo wake. Yeye ni mzazi na inabidi tu maisha mengine yaendelee kama mzazi.
Okay.
Kuna namna huwa pengine kuna mawasiliano baina yako wewe na mkubwa, ukiachana labda pengine wewe sasa hivi na management nyingine, ushauri labda kimuziki.
Ukimtaja Aslay ujue lazima utaje jina la Mkubwa Fella, eh?
Yeah, sure.
Yani kwa hiyo haina, yani siwezi kuongelea chochote kuhusu hilo uliza.
Okay.
Na vipi kuhusu like Fella, nani Fella, kuna wasanii ambao walikuwa ya Moto Bendi bado anachukua share kwenye show zao, kwenye kazi zao. Kwako vipi, bado anapata fungu lake?
Fella ni baba yangu, yani so share, yani Fella ana haki ya kuchukua chochote kwangu.
Okay.
Ukiacha tu yani mziki tu, Fella mimi kanitoa, ni ukiacha mziki kanitoa kwenye maisha, yani kwenye maisha ambayo ya kawaida kunirudisha. Kwa hiyo sio share tu, na haki ya kumpa chochote ambacho mimi kitakuwa kipo ndani ya uwezo wangu.
Okay, sawa. Hili ambalo amelisema kwamba anajaribu kuzungumza kidogo na CEO wa WCB kwamba Aslay at least uweze kujoin pale ajiunge pale WCB. Hii imekaaje kwa kauli hii ya Mkubwa Fella, na pengine kuna mazungumzo yote ambayo ulishawahi kuyafanya wewe na Mkubwa Fella kwa sasa kutamani kusainiwa WCB pia?
No. Lakini yule mkubwa lazima na appreciate kila anachosema.
Una wish pia?
Na wish, yani sio sehemu yoyote, yani sehemu, yani sio WCB, sehemu yoyote na wish ambayo naona kuna mwongozo mzuri nitaenda.
Okay.
Lakini mnajua kabisa sasa hivi niko sehemu ya, yani niko nini inaitwaje? Record label.
Kwenye
Niko kwenye label.
Okay, sawa. Hili hapa nataka nikuulize pia. Aslay ni moja kati ya wasanii ambao ni ngumu sana kumkuta ameenda kwenye party za wasanii au ametokea kwa kipindi ambacho ulikuwa kimya, mfano ulikuwa utokee sehemu yoyote. Nataka nifahamu zaidi mipaka yako Aslay mpaka ukatokea kwenye party ya msanii yoyote iko vipi? Na ni kitu gani ambacho umejifunza kwenye game pia kwa upande wako?
Hilo achana nalo, sio swali. Mimi naona la kawaida.
Ni muhimu, ni ngumu kumuona Aslay yani ametoka, lakini tumeona leo umekuja kwa Mkubwa Fella ambao unasema ni good father kwako.
Watu wananiona wewe ndio unioni.
Upokee mialiko labda watu wakualika kwenye shughuli zao mjini.
Sisi
Mimi nasemaje, nyie ndio hamnioni lakini watu wanaoniona.
tunakuja kwenye mialiko yote sisi Aslay tupo.
Si tuko mjini kila
Ona mpaka
Sasa nyie
kona.
huku Buza tupo.
Tuko mpaka Buza.
Mpaka huku Buza tupo.
na mimi kuna mialiko yangu mimi ya nyama. Wewe inatosha
Yeah, yeah. Lo, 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 lo. Yeah. Whoa. Mama, le, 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 le. Mama, le, le. Mama, le. Nataka mmoja imbe mama. Yani hata nikilala na njaa kila saa na kuona mpya mami, tena raha huku ninavimba kita Ninavimba jamani, unang'aa hata kwenye giza mami, basi tulia kama maji kwenye mtungi, baby, kama maji kwenye mtungi. Nitakolea ili mradi unipe heshima, unipe heshima mbolea. Nitatia ile unawiri sana, Wakina mama sogea mbele, wakina mama tucheze. Ukiniacha roho itauma sana.
Na kikapu cha embe anakiwacha mama angekupa ujenge, na ukirudi kwangu upate mwakwacha ng'ombe.
Ana viwanja mama. Oh mama jamani,
Navyomjua mama angekupa vitenge, tena bila hiana na kikapu cha embe ana viwanja mama angekupa ujenge, na ukirudi kwangu upate mwakwacha ng'ombe.
angekupa vitenge na kikapu cha angekupa ujenge.
Umeondoka mama, imekuja zawadi, nabaki nalia nalia, sina budi, sitoitupa mwana, naogopa dhambi, ila nakuombea ulale pema kwa
Mashallah. Basi tulia kama maji kwenye mtungi
baby, itakolea ili mradi unipe heshima.
Subala kheri mpenzi, waonaje? Sabahanu lilazizi, wawaonaje wazazi nyumbani utoke hapo? Hebu nitoe machozi unijuze shida yako,
Shida yangu sijiwezi, raha yangu sura.
na shida. Mimi napenda niwashukuru. Alafu aoneshi dalili, yani bonge la surprise amenifanyia. Alafu inaniuma sikio. Na maana inauma kuona sema wanajua kurusha wakiniona ndo malamba kwenye kwa mdomo
Enjoy mama,
na enjoy japokuwa sina kitu,
na enjoy mama,
na enjoy
na enjoy sana
jamani, na enjoy